Wa Msimbazi Simba hapo jana wameweza kumpa mkono wa kwaheri mchezaji wao Sadio Kanoute alimaarufu kama Putin, hataweza kuwepo kwenye sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu unaokuja, msimu wa 2024, msimu wa 2025. Hii ni mara baada ya Sadio Kanoute kuhudumu takribani misimu mitatu akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Sadio Kanoute yuko na Simba tangu msimu wa 2021 2022 akitokea klabu ya Al Ahly Benghazi ya Libya, na mkataba wa Kanoute umemalizika rasmi, na baada ya mazungumzo ya pande mbili wamekubaliana kutokuwa pamoja au kuendelea kucheza na kushiriki kwa naye Putin kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Thank you ya Sadio Kanoute ni moja kati ya thank you ambazo zimeweza kutoka zikihusisha wachezaji kadhaa ambao tayari wamepewa thank you kwa Simba. Ilikuwa muda mrefu sana Simba walikaa bila kutoa thank you mara baada ya kutambulisha wachezaji wapya wa kutosha. Thank you ya Sadio Kanoute inaungana na thank you ambayo ilitolewa ya Luis Jose Miquissone, thank you ya mchezaji Saido Ntibazonkiza, bila kusahau Chama ambaye hakupewa thank you, lakini yeye aliweza kuwapa wekundu wa Msimbazi Simba thank you kunako kikosi chao. Lakini bila kusahau Henock Inonga Baka ambaye yeye aliweza kuuzwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mengi pia yanaendelea, kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na Sadio Kanoute Putin kwamba ilikuwa ni muda sahihi kwa Simba kuweza kumwachia Putin kunako kikosi chao. Yote hayo yanatazamwa, kila mmoja na mtazamo wao. Wapo ambao wanasapoti Simba kuweza kumwacha Putin kutokana na kile ambacho alikionyesha. Yuko misimu mitatu ambayo Simba ndani ya misimu hiyo mitatu hawajafanikiwa kupata mafanikio yoyote ndani ya misimu hiyo, hali ikizidi kuwa mbaya kwao, hivyo hakuwa na mchango mkubwa zaidi kunako kikosi cha Simba. Hivyo ni maamuzi sahihi kwa Simba kuweza kumwacha. Lakini swali linauliza, je, wachezaji ambao wamesajiliwa kunako hicho kikosi watakuwa ni wachezaji sahihi kuweza kupita kiwango alichokuwa nacho Sadio Kanoute? Ni maswali ya kujiuliza. Lakini kubwa zaidi, wekundu wa Msimbazi Simba wako Ismailia Misri kuendelea na kambi yao huko, na mambo mazuri yanaendelea kwa upande wao huko Misri. Kila kitu kinaenda kama ambavyo kimekusudiwa kuweza kuenda, na timu ya pili ambayo ilitarajiwa kwenda ya benchi la ufundi tayari imekwisha kuwasili huko Ismailia Misri kuweza kuungana na wachezaji ambao tayari walikuwa wamekwisha kufika huko ili zaidi kuweza kutengeneza combination nzuri kuelekea msimu unaokuja, msimu 2024 na 2025. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.